Dozen Selection.
Nimekuwa nashangaa sana kuona baadhi ya watu wakishambulia waandishi wa habari, wakiwatukana, wakiwasema. Hasa nimemuona Mwijaku anamtukana mwandishi wa habari. I don't like that situation. Sijapenda kwa sababu hawa waandishi wa habari ndio wamempromote Mwijaku mpaka naye ameweza kupata ututudita kupata milioni 1.5, 850,000, 700,000. Sasa unaanza kuwatukana tena, komesha yake ni moja. Achaneni naye. Akiwaita msiende. That enough. Mwingine nimeona ni Haji Manara. Haji Manara juzi amekuwa anafokea waandishi wa habari, anawatukana waandishi wa habari. Sasa kama unawafokea waandishi wa habari ambao wao wamekubrand, kumbuka kuna watu wenye muonekano ule wa Manara wako wengi sana, hata Wasafi tunaye mmoja anaitwa Zungu. Au sio bwana? Lakini yeye amepata bahati, amekuwa promoted kutokana na waandishi wa habari kumuhoji na vitu kama hivyo. So unapowashambulia, au sio bwana, kwa sababu ya uoga kujua kama unaenda kufa tarehe 3 kesho siku ya Jumamosi unaenda kufa goli 3-0 dhidi ya Yanga, unakuwa ni muhaho wako mwenyewe binafsi. So mwisho wa siku ni kwamba unaishambulia tasnia nzima ya waandishi wa habari, na ninawaambieni komesha ya mtu yoyote anayewatukana, anayewashambulia, komesha yake ni moja, akiwaita msiende. Kwa sababu inaonekana kama hawa nao hata nikiwatukana kesho watakuja tu. Au sio bwana? So lazima muwe na msimamo mmoja. Mtu anayewatukana, anayewashambulia, kwa sababu nyie kazi yenu ni kutangaza biashara zake, kutangaza brand yake, msiende. Mnaenda kufanya nini? Njooni kwangu kama hivi, mnakaa tunaongea Club 71, njooni kule waandishi wa habari nitawapeni wote kadi, unakuja humu una enjoy. Au sio bwana? Wote nyie nitumieni majina yenu, nileteni bana mimi sijui Bongo TV, sijui Bona TV, Wasafi, sijui nani, wote nitawapeni card ili ukija kwenye klabu yetu, kwa sababu tunaamini unapokuja utakachokiona unaenda kukitangaza, na sisi ndani tumejipanga kihuduma. Au sio bana? Mnakuja mna enjoy. Achaneni nao, njooni kwangu waandishi wa habari wote, njooni kwangu, achaneni na hao machao wengine ambao wameshindwa kuwa wastaarabu, mnawasaidia wapate riski, hawaelewi. Nadhani mnaelewa ninachokimaanisha jamani. Yes. So hii naongea niko very serious kwa sababu I know kwamba kuna watu wanajua Baba Levo anatania. Sipendi kuona mwandishi wa habari anatukana. Sisi huwa tunahojiana na kila kitu. Sometimes unaweza kumtania. Kumtania mwandishi wa habari is not big deal. Tole kelele, anangwa mkubwa ile. Lakini ukiona mtu anamtukana mwandishi wa habari serious, mara tatoa siri zako, siri zako ninazo humu. Hiyo sasa unakuwa unashambulia tasnia, na sisi hatutakubali. Sisi wenyewe tuko tunasomea uandishi wa habari ili tuwe na vyeti. Kwa hatutakubali kuona tasnia inachezewa. That is. Nadhani tumeelewana vizuri.